Asante. Kwa majina naitwa Evodia Narcis Kyaruzi, ni naibu msajili Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya mkoa wa Singida, tunaweza tukasema kanda ya Mahakama Kuu kanda ya Singida. Na ni muda mrefu mkoa wetu wa Singida ulikuwa hauna huduma za Mahakama Kuu, walikuwa wanalazimika wananchi kwenda Dodoma, Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dodoma kwa ajili ya kupata huduma. Lakini sasa huduma hizi zimesogezwa ikiwa ni maboresho ya huduma za mahakama ya Tanzania kuwafikia wananchi. Kwa hiyo Mahakama Kuu, huduma za Mahakama Kuu sasa zinapatikana hapa hapa. Mwananchi hana haja ya kusafiri kutoka hapa kwenda Dodoma, atapata huduma hapa hapa. Na mahakama hii imeanzishwa rasmi kupitia tangazo la gazeti serikali, tangazo serikali katika gazeti la serikali iliyotoka tarehe 13 mwezi wa 3 2026, na tutaanza huduma zetu rasmi tarehe 30 mwezi wa 3 2026, na mashauri yote yataanza kusajiliwa hapa. Kwa hiyo kwa mashauri yote sasa hatakiwi kwenda kusajiliwa kule Dodoma Mahakama Kuu, bali atasajiliwa hapa hapa. Ni naibu msajili yupo na mheshimiwa majaji tayari tushakuwa na jaji mfawidhi atakuwepo. Kwa hiyo wananchi wote wa mkoa wa Singida ambao wanahitaji huduma zetu hawana haja ya kusafiri tena. Masuala ya kiutawala na mashauri ya huduma iko hapa, imesogezwa kwa wananchi. Kwa mashauri yote ambayo yalikuwa yameshafunguliwa kule Dodoma kabla tarehe 30 yataendelea huko huko, lakini tutaendelea kushirikiana. Kama kuna mwananchi ana shauri lake kule Dodoma Mahakama Kuu, labda kuna jambo anaona halijaeleweka au kuna jambo anahitaji kupata ufafanuzi, anaweza akaja kwetu Mahakama Kuu hapa Masjala Ndogo ya Singida na tukampa ufafanuzi, tukawasiliana na uongozi wa mahakama upande wa kule Dodoma na mambo yakaenda vizuri tu na akahudumiwa vizuri kabisa. Kwa hiyo asiwe na wasiwasi yule ambaye alikuwa na shauri lake kabla ya tarehe 30 mwezi wa 3. Kwa hiyo ni wasihi wananchi waje wapate huduma zetu na wasipate tena usumbufu wa kusafiri mara kwa mara kwenda Dodoma, bali huduma zote zinapatikana hapa hapa. Na jengo letu liko mtaa wa Bomani, na wengi ambao mko hapa wanaofika hapa mjini wataliona pale mkabala na ofisi za uhamiaji. Ni kituo jumuishi cha mahakama ambapo pale ukifika utakutana na mahakama ya mwanzo Singida mjini, ipo mahakama ya wilaya na ipo mahakama ya mkoa, mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Singida utaipata hapo, na pia kutakuwa na mahakama kuu. Ni kupanda ngazi tu kutoka level moja kwenda mpaka tatu. Na pia kutakuwa na wadau wetu mahali pale, wakiwemo upande wa mashtaka, watakuwepo watu wa msaada wa kisheria na wengine ambao tunashirikiana nao katika kutoa huduma. Kwa hiyo mwananchi hatopata usumbufu tena, anapata huduma kwenye jengo moja.
Ninaitwa Alois Nsangali Masua, ni hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya wilaya Singida. Kwa upande wangu mimi kuanzishwa kwa mahakama kuu kanda ya Singida ninaona ina faida zaidi ya 3 mpaka 4. Lakini faida ya kwanza ni wananchi, muda waliokuwa wanautumia kwenda Dodoma. Kwa sasa hivi muda ule utapunguzwa, ni pamoja na gharama. Lakini cha pili kwao, kwa muda wa kupata haki. Ukishapata hapo kutoka pale mahakama ya mwanzo kwenda mahakama ya wilaya, kwa sababu ni jengo jumuishi, nafikiri muda wa kupata haki utakuwa ni mdogo, yani utapungua. Kama mtu alikuwa anafikiri itakuwa miezi 6, basi itakuwa ni zaidi ya, itakuwa ni chini ya miezi 6. Kwa hiyo ni muda nani. Lakini cha pili, hata sisi wakati mwingine ulikuwa na swala lako mpaka uanze kumtafuta mheshimiwa jaji mfawidhi au naibu msajili kwenda Dodoma au akwambie njoo haya tuweze kuongea kwenye simu. Sasa hivi kwetu sisi kwa mahakimu pamoja na watumishi wetu wa mahakama wa mkoa huu, utakuwa unapanda tu kwenda pale. Panda juu unamueleza shida yako inakuwa imetatuliwa. Lakini kwa ujumla sasa ambao sasa inahusisha wadau pamoja na nani, nafikiri kwetu sisi ni faida uwepo tu lile jengo na jengo lenyewe la kitalii lile. Kwa hiyo hata watu kuja watakuwa wanapenda kuja kuangalia pale na pamoja na kupata haki zao kwa wakati. Mimi nafikiri kwangu mimi ni hayo, na nafikiri niwakaribishe wananchi wa mkoa wa Singida